Watu wa Mtyangimbole, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama mbunge wenu sijapata kikwazo na mwenyekiti yoyote wa kijiji kwenye utekelezaji wa majukumu yake, na ndiyo maana wana Mtyangimbole, Likalangilo tumejenga, kweli sio kweli? Luhimba tumejenga, kweli sio kweli? Ngemba mbili tumejenga, kweli sio kweli? Kama wenye viti hawa wangekuwa hawatoshi, kama wenye viti wa vitongoji wangekuwa hawatoshi, tusingepiga hatua hiyo. Tumepiga hatua hiyo kwa sababu wanajitoa sana. Naomba mnifikishie salamu. Bado ninaamini tuna viongozi wazuri kwenye nafasi hizo, tuwaunge mkono tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini nitoe wito, tuwe wamoja tunapokwenda kutafuta viongozi, tuwe wamoja, kwa sababu mkitupandikizia kirusi kwenye uchaguzi huu, mbunge anapofikiria atafute mabomba ya maji kutoa Lichipi kufika hapa, yeye anafikiria aibe hayo mabomba akapige dili. Tutafika? Tunataka tufikishe maji Mtyangimbole, Luhimba, Likalangilo, huko kote tutafika iwapo mtampa wasaidizi wazuri diwani wetu huyu. Uchaguzi wa mwaka huu mnamtafutia wasaidizi diwani. Mtyangimbole oye! Diwani wetu oye! Wenye viti wa vijiji oye! Wenye viti wa vitongoji oye! Hao ndio wanaenda kuwa mkono wa Joseph Kizito Mhagama, hao ndio wanaenda kuwa mkono wa ndugu yangu diwani Chakanga Ngonyani. Kwa hiyo ninawategemeeni sana. Tulifanya vizuri uchaguzi wa diwani, tutafanya vizuri uchaguzi wa wenye viti wetu wa vijiji mpaka vitongoji. Tutatengeneza serikali bora kabisa kwenye vijiji vyetu vyote vitatu. Mtyangimbole oye! Sasa muda umenitupa mkono, lakini niwashukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri upo hapa, asante sana sana sana. Wewe ni jembe, na mimi ninakuhakikishia wakati wote nitasimama na wewe, kwa sababu nina imani kubwa sana na wewe na wana Madaba wana imani kubwa nawe. Waheshimiwa madiwani, naomba waheshimiwa madiwani msimame. Waheshimiwa madiwani wote mliopo, mliofika, naomba nawaombeni hapa. Waheshimiwa madiwani, kwa dhati ya moyo wangu, mimi leo mbunge wenu nimeaminiwa kwa mambo makubwa sana. Nimeaminiwa kusimamia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lenye wabunge 394. Ninafanya kazi kwa weledi mkubwa, ninafanya kazi kwa amani kubwa, kwa sababu madiwani wote mmesimama na mimi, mnanitia moyo, mnawasaidia wananchi kwa niaba yangu, miradi mnaisimamia vizuri, fedha za serikali zinakwenda kwa wananchi na maendeleo yanaonekana. Asanteni sana sana sana. Nitakuja kuzungumza na wananchi wetu, nitawaambieni uzuri wenu, nitawaambia umaarufu wenu, nitawaambia uzalendo wenu. Sio mara zote tunapata madiwani wa aina yenu. Zipo nyakati tunapata madiwani mpaka tunajuta hawa tumewatoa wapi. Lakini Madaba tuna bahati, tumepata madiwani bora, madiwani wazalendo wanaojitoa kwa ajili ya wananchi wao. Asanteni sana kwa niaba ya wananchi wenu, na mimi nitasimama nanyi daima. Mwenyezi Mungu awasaidie. Mtyangimbole oye! Madiwani wetu oye!